Kwa majina anaitwa Ramadhani Selemani alimaarufu Striker refu kuliko goli. Hapa nataka nizungumzie mchezo na ulikuwa mgumu pia, kwa sababu Burkina Faso walijipanga na sisi tulijipanga, lakini sisi tulijipanga zaidi kupata matokeo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu amejalia hilo, tumepata pointi 3, tukapata magoli mawili, na kesho tuna mchezo wetu mwingine. Na imani mchezo utakuwa mgumu kwa sababu wapinzani wetu wameona tulichokifanya nyuma na sasa hivi kinachoendelea wanajiandaa kupambana na sisi, lakini sisi tumefocus zaidi sisi wa Tanzania zaidi ya matokeo. Matokeo ya kesho ndio yatatupa future mbeleni tunakoenda. Matokeo ya kesho ndio yatatupa future kama taifa tunakoelekea ni wapi. Tutawashukuru wa Tanzania, mjitokeze kwa wingi kama mlivyojitokeza kwenye mchezo wa nyuma. Tunaomba support yenu. Haijaisha, ile ulikuwa ufunguzi, tuna mechi 3 mbele. Tunahitaji wa Tanzania tuendelee kujitokeza zaidi ili kupata nini? Kupata burudani, ili kuendelea kuwapa CAF waendelee kutupa hii michuano. Tusivunjike moyo kwamba mechi iliyopita ndio tayari tumemaliza chani. Hapana, chani bado inaendelea, na malengo yetu kama taifa kuchukua ubingwa. Ubingwa tunaupata vipi bila kuwa wamoja? Na maana Tanzania tuungane kama tulivyoungana kwenye mechi ya ufunguzi na mechi zilizobaki zote, tuungane, letu liwe hili liwe moja. Lengo kukusudio tupate mafanikio kama nchi. Nchi yetu Mama Samia anahitaji kuona kombe linabaki nyumbani, kwa sababu sisi ndio wafunguzi wa hii michuano, na tunapendelea zaidi wachezaji wetu waendelee kujituma ili kama taifa na mashabiki waendelee kuwa na hamasa, waendelee kujitolea kuja viwanjani. Mimi ninachoomba rai yangu wa Tanzania, tiketi bei yake ni ile ile, 2000, 5000 kwa 10,000, hamna kilichopungua. Jioni tukate tiketi kwa wingi, tujitokeze kama mechi iliyopita, tuipe sapoti timu yetu. Maendeleo ya timu yetu, maendeleo ya taifa letu. Hatuna kitu kingine ambacho tunakisubiri zaidi ya kupata matokeo mazuri, na imani inshallah kocha wetu kajiandaa kwa niaba ya mechi ya kesho sisi kupata matokeo.
Kwa majina naitwa Shapati, ni mwana kikundi cha Sapota. Mimi bwana, kwa unani wangu kesho tuwe kwa wingi kushangilia timu yetu, na vijana wako vizuri. Vijana wako vizuri sana. Kwa hiyo naomba Watanzania wote wanaonisikiliza na wanaoniona waje uwanjani kwa wingi tuje kuangalia burudani. Mechi ilikuwa nzuri na wamecheza vizuri, watoto wamejituma. Yaani hawajabahatisha, yani ilikuwa ni mchezo mzuri tangu wameanza mpaka wanamaliza. Na imani sana na kikosi changu. Ushauri wangu waongeze nguvu kama walivyosema kwamba tujae uwanjani ili wao wapate hamasa ya kucheza. Kwa hiyo na mimi nawaahidi pamoja na Watanzania wenzangu, kesho tuko kwa wingi na tutawasapoti. Wajezi wananunua tiketi na watajaa uwanjani. Mimi nawaambia Watanzania waje kwa wingi sana, waje kusapoti timu yetu. Timu yetu ipo vizuri, wala wasiwe na pressure, waje kuangalia burudani.
Maoni yangu mimi, kwanza timu nzuri, timu yetu ni nzuri, na kesho tunajitahidi, baada ya kumpiga mtu mbili tumpige tatu mtu. Baada ya kufunga goli mbili tunaongeza bidii. Hasa sisi wazee tunaikumbatia timu yetu kama kuku yenye watoto. Kwa hiyo tunakumbatia timu ya taifa, kesho tupate maongezeko ya magoli. Sio mawili, tunataka magoli hata matatu. Uone jana mtu kapigwa tatu na sisi tunataka kupiga tatu. Kwa hiyo timu nzuri tunaipambania sisi wazee. Kwa mfano mimi naitwa Mzee Ayubu. Mimi sikiliza bwana. Mimi ni Mzee Ayubu wa Simba, lakini hii sio Simba, ni timu ya taifa. Na timu ya taifa lazima tuipambanie, na mimi ninaingia taifa.
Kesho kuna mechi mbili, kuna mechi ya saa 11 za jioni na kuna mechi ya saa 2 za usiku ambayo ndio timu yetu ya taifa, Taifa Stars inacheza. Kwa hiyo ukilipa shilingi 2000 unaangalia mechi mbili. Ukilipa shilingi 5000 unaangalia mechi mbili. Ukilipa shilingi 10,000 unaangalia mechi mbili. Kwa hiyo ni wewe chaguo lako tu kwamba unataka katika eneo gani. Shilingi 2000 ni eneo la mzunguko, shilingi 5000 viti vya orange, na premium ama VIP ni shilingi 10,000. Tiketi zinapatikana eneo la pembeni pale, N-card wako pale watakukatia tiketi yako bila mashaka yoyote. Kwa hiyo karibuni tukutane Benjamin Mkapa. Tunaendelea pale tulipoishia. Tuliishia kwenye 2-0, Kesho tunaanzia kwenye mbili bila kusogea kwenda mbele. Katika kundi letu tunakaa vizuri kabisa. Tukutane uwanja wa Benjamin Mkapa kesho saa 2 za usiku.